Msimwachilie. Number one, Waluhya wanapenda mtu ambaye ni shujaa. That's why we loved Wamalwa Kijana. That's why we loved Masinde Muliro. Luhyas love people who can fight. Luhyas hawapendi watu ghasia kama Mudavadi, watu ambao wamenyamaza tu. Ndio maana hawezi kuwa rais wa taifa. Hata huyo Ruto angekuwa Mluhya, Mluhya angekuwa rais wa taifa. Hata huyo Raila angekuwa Mluhya, Mluhya angekuwa rais wa taifa. Waluhya hawapendi watu goigoi, wanapenda watu chap chap, vijana ambao wanajiamini, vijana machachari. Watu wakipatana kule Nairobi, ukiletewa ujinga unanyorosha mtu. Hao ndio viongozi Waluhya wanatambua. Kama nimenena, beba mkono, sema amen. Na leo tumekuja kuchangia hawa mama wetu. Mimi na Wamboka, nataka nikuambie, umegundua siri ya uchaguzi. Siri ni wamama. Hawa vijana wetu tuko nao ni vijana wazuri sana, lakini ile siku ya kuhesabu kura wanakuwa wameisha kabisa, wamefanya kampeni usiku mzima, lakini wale wanakuwekea kura inaingia ni wamama. Wamama oye! Na kule wamama wa Saboti pia ni wangu. Sasa Wamboka, hapa umeshika kwenyewe, hii kura hakuna mwenye anaweza kushinda. Sasa vijana muwe tayari, tuko karibu kupiga firimbi, firimbi ya ukombozi ya watu wa maeneo ya magharibi. Mumeona juzi tumekuwa kule Nairobi, vijana wakikuwa kwa barabara. Hakuna Kenya mzima kwa miaka 60, we've never seen the youth of Kenya approaching State House. Kwa mara ya kwanza vijana wamekaribia State House. Ijawahi fanyika. Sasa tunaomba Ruto uangalie ni mambo gani unafanya mabaya, Wakenya wanakuchukia. Usiue Wakenya. Ambia askari wasiue Wakenya. Hata jana nimeona kule Chwele wanaweka askari wanarusha bunduki, wanarushia wakina Eugene na Gachagua. Hiyo tabia hatutaki Bungoma. Bungoma jana nataka niwashukuru watu ambao walituletea William Ruto sana, walikuwa watu wa Central na watu wa Bumula.